Mimi nakuona haupo sawa kabisa kwenye maisha yako, hata kwenye ndoa yako. Vipi? Mbona mke wako anakutawala namna ile? Mke wako anakutawala, shida ni nini ndugu yangu?
Cheki brother, wewe haujui mambo ya ndoa. Maana nakuona unazungumza sana mambo ya ndoa. Unajua ndoa wewe? Uko na mke?
Mimi sijaoa, lakini kuna mambo tofauti tofauti ambayo nayaona sana hata kwa wengine. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaoa, lakini tambua kuwa ndoa ni uwepo wa upendo, lakini si kama venye unafanywa wewe. Wewe ni rafiki yangu zaidi ya undugu, eh?
Oya wewe, mimi ni mwanaume na najielewa vizuri. Sitaki ushauri. Kwenye hili niachie mwenyewe.
Wacha nikwambie rafiki yangu, lako wewe ni langu mimi, langu mimi ni lako wewe. Litambue hilo. Hasa inaniumiza
Sawa, nakuelewa unaumia, lakini kumbuka wewe haujaoa. Mimi ndo niko na mke. Ndoa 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 nini sasa? Usichanganye mimi. Zungumzia ndoa, unajua ndoa wewe?
watu wengine bana, yaani mtu unamsaidia kabisa, lakini sawa, atayakumbuka tu mambo yangu, atayakumbuka, ipo siku. Sawa.
Mume wangu, uko sawa kweli? Mbona ni kama hauko sawa?
Mimi siko sawa. Umetoka wapi?
Jamani, mume wangu,
Nakuuliza umetoka wapi? Bado unashangaa. Unashangaa nini? Umetoka wapi? Au swali langu ni gumu?
mume wangu, hivi kweli mimi sina uhuru wa kutoka hapa nyumbani mpaka nikitoka mpaka nikwambie? Kwa hivyo siwezi hata kutembelea rafiki zangu huko nje?
Sio hivyo. Wewe ni mwanamke wangu na mimi nakupenda sana. Unatambua hilo?
Ndiyo, nalitambua.
Kwa nini haufuati masharti yangu?
Sasa mume wangu, nimekuelezea tayari nimetoka kwa rafiki yangu.
Hapana, umeniaga.
Jamani, si ulikuwa umejipumzisha?
Kwa hiyo mtu akijipumzisha ina maana hawezi kumwaga?
Jamani,
Mke wangu, acha nikwambie kitu kimoja. Ndoa hujengwa kwa vitu vitatu: upendo, amani na ushirikiano. Mke wangu.
nimekuelewa mume wangu, lakini kuna kosa kweli mimi kuondoka kwenda kwa rafiki yangu? Kama kuna kosa hapo, naomba unisamehe mume wangu, lakini sioni kama kuna kosa. Kama una mengine basi niambie nielewe.
Wewe vipi sana?
Safi vipi?
Bwana.
Fresh kabisa.
Niambie.
Brother, wacha nikwambie kitu. Maana hizi tabia zako za wizi zimezidi sana hapa mtaani. Brother, kumbuka kuwa mwisho wa mwizi ni 40, na ukishikwa acha ndugu yangu.
Usiniingilie katika anga zangu, sawa? Chekecha.
Sawa, lakini kumbuka kuwa haya mambo yangu ambayo nayaongea utayakumbuka. Samahani dada. Mambo?
Poa.
Samahani.
Nataka kufahamu jina lako kama hutojali.
Mimi kwa majina naitwa Shufaa.
Shufaa.
Ndio.
Wow, jina zuri sana. Na unatokea wapi? Manake hapa kijijini sijawahi kukuona. Vipi? Unatokea wapi?
Natokea kijiji cha pili huko.
Kijiji ya pili, Mwaranga hapo chini.
Ndio.
Sawa. Ila kusema kweli mimi sitamaliza sana ya kuongea. Na kusema kweli ni kwamba nimeshatokea sana. Hivyo nahitaji unikaribishe kwenye moyo wako.
Utapendaje mtu mwenye hata umemwona leo?
Ni kweli nimekuona leo, lakini tambua kuwa hata kama nimekuona leo, lakini hamna shida. Kumbuka kuwa mimi siwezi nikaficha hisia zangu kwa mtu ambaye nimetokewa kumpenda, lazima nimwambie. Hivyo samahani sana kama nimekukosea kwa hilo.
Ni sawa, nimekuelewa. Umeongea mengi sana, lakini sijakutambua jina lako. Waitwa nani?
Mimi naitwa Hamza, ni kijana tu hapa mtaani.
Oh, sawa. Acha mimi basi niende.
Samahani. Nisikupotezee muda. Sawa, samahani sana. Ningeomba unisaidie na namba yako.
Sawa. Sawa.
Asante.
Karibu.
Ni kweli mke wangu, nimekuelewa, lakini mimi ni mume wako. Sipendi uondoke hapa nyumbani bila ridhaa yangu. Sijui umenielewa?
Watawachosha. Yaani itakuwa kila mara ruhusa kwako, ruhusa. Wewe ni nani kwani?
Mke wangu mwizi! Mke wangu mwizi! Mke wangu mwizi!
Una nini?
Mwizi ulikuwa wapi wewe? Yaani mwizi anaingia mpaka ndani anachukua begi na anatoka anaenda.
Na si nimekuacha uko hapa wewe.
Uko pale ndani tu. My wife, be careful because if he's getting inside and taking things then leaving while you are inside. Kuwa makini mke wangu.
Si wewe pia nimekuacha hapa, ulikuwa umeketi. Wewe ulikuwa uangalia wapi?
Nimepitiwa usingizi mke wangu.
Usingizi na vitu vimeenda.
Ma.
Poa.
Samson, vipi? Mbona huonekani tena shuleni?
Nilikuwa na kitu nakitafuta lakini nilifanikiwa kukipata.
Kitu gani?
Siwezi kukueleza sasa hivi, nina ugumu kukueleza.
Basi sawa.
Wenyewe
Wenyewe
habari?
nzuri, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Vipi, naweza nikampata mume wako
Hapana, ameondoka muda si mrefu,
hata kawia au ni vipi?
siwezi jua.
Ameenda wapi?
Shemeji, kuna mwizi amejaribu kutuvamia nyumba yetu. Sasa ndo mume wangu amekimbia kumzuia.
Oh, sawa. Baadaye akirudi basi mwambie kuwa nimekuwa hapa, anifikie nyumbani kwako.
Usijali shemeji.
Sawa,
Karibu.
asante.
Wenyewe.
Ah, vipi?
Shwari.
Freshi. Umetoka na njia gani wewe? Manake mimi nimetoka huko kwako nikamkuta mke wako, na pia amezungumza kuwa kuna mwizi.
Ni kweli brother, kuna mwizi amekuja kupora bagi kule nyumbani. Sasa niko kwenye harakati ya kumfuatilia. Jamaa mwingine hivi simuelewi, mfupi, yani anakaa shape yenye simuelewi yani mimi simfahamu kwa kweli.
Wa, imeonekana sasa hii kijiji chetu kiko na wezi. Kwa hiyo haujamfahamu?
Sijamfahamu rafiki yangu. Yaani ni mtu mwenye yani simuelewi, kuna macho mekundu kabisa, macho kubwa.
Sawa, inaonekana hiki kijiji sasa kiko na mawosa hapa. Tuwe makini. Karibu ndani rafiki yangu.
Hapana, mimi sio mkaaji. Mimi nilikuwa nataka kupatia hizi habari na kwa vile nimekufahamisha na umejua, acha mimi nirudi nyumbani.
Ah, karibu karibu ndugu yangu, lakini sawa,
Acha nimwahi shemeji yako kule, sina mjua tena.
au sio? Hamna shida rafiki yangu.
Pole.
Ya Shufaa, mambo. Shufaa, yaani nilikupigia nikakupata kwa mteja, lakini hatimaye kwa sasa nimekuona.
Ndio.
Ningeomba kesho basi uje kwangu, unalionaje hilo?
Sawa, lakini mimi huko kwenu sikufahamu.
Sio mbali sana, ni hapo juu kwa Steve, nyumba ya kwanza hiyo ya pili tu ni mimi tayari.
Hivi yule bibi yake ni yule mweupe?
Yap, ni huyo mwenyewe, haujakosea.
Basi napafahamu.
Lakini hiyo nyumba ya kwanza tu inayofuata ni yangu mimi.
Sawa, nitafika
Sawa, baki na siku njema basi.
kwako pia.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Mimi nishakusema kitambo mke wangu. Najua tu huenda tu haukuniona, lakini wakati mwingine kwa makini. Kama unamwaga maji jaribu kuangalia kwanza.
Pole sana. Pole sana mume wangu, naomba unisamehe.
Sawa. Mjukuu wangu, giza ndio limeingia sasa. Tufanye kitu basi ili tupate riski na sisi.
Sawa baba.
Sawa.
Hicho nacho